Dozen Selection.
Hii ni Get to Know ya Dozen Selection, mimi naitwa mbunge wa mchongo KB Kaniki Browns. Rapper Megan Thee Stallion atoa kauli yenye utata huko mahakamani mjini Los Angeles wakati akitoa ushahidi wake kwenye kesi dhidi ya rapper Tory Lanez ya kupigwa risasi za mguu miaka miwili iliyopita. Megan Thee Stallion amesema kwamba anatamani Tory Lanez angemuua tu jumla jumla kuliko haya anayopitia mahakamani. Na mnukuu alichokisema Megan Thee Stallion: "Natamani angeniua kabisa kama ningejua kwamba nitapitia yote haya mahakamani." Megan Thee Stallion alifunguka siku ya jana kwenye ushahidi wake mahakamani huko Los Angeles. Sasa tukio hilo ambalo Megan Thee Stallion alipigwa risasi za mguu lilijiri Julai 2020 ambapo Tory Lanez aliripotiwa kufanya hivyo. Endapo Tory Lanez atakutwa na hatia katika kesi hiyo, atahukumiwa miaka isiyopungua 22 jela, mahakama imeelezwa hivyo. Aidha, kwenye ushahidi wake Megan Thee Stallion alikiri kuwa kwenye mahusiano wa kimapenzi na Tory Lanez. Pia alieleza mahakama kuwa kwamba Tory Lanez alimuahidi atampa kiasi cha shilingi za Kitanzania bilioni 2 ili akaushe kuhusiana na tukio hilo la kumpiga risasi. Hii ni Get to Know ya Dozen Selection, KB Kaniki Brown C. Ebana, endelea kusubscribe kwa habari zaidi in a perpendicular way.